Kuona vijana wa leo mnaendelea kufanya vyema katika taifa lenu. Lakini ninachotaka kusema kuwa niliyesimama hapa ni mwanzilishi wa BAVICHA hii mnayoiona mwaka 2009. Nilihudumu kama makamu mwenyekiti BAVICHA Zanzibar chini ya mwenyekiti wetu ambaye kwa sasa ni makamu bara, ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa BAVICHA John Ogeso Heche. Sasa nikiri hadharani, naona furaha sana na faraja kuona mbegu niliyoipanda zaidi ya miaka 18 inaendelea kumea na kunawiri na kutoa matunda yaliyo mazuri. Naomba mjipongeze sana BAVICHA. Ndugu zangu vijana, ninafahamu vijana walio wengi mnapitia changamoto mbalimbali. Mkizungumza ukweli mmekuwa mkitekwa na kufichwa na kupelekwa maeneo ambayo yasiyojulikana. Mkizungumza mnapotezwa, mkizungumza ukweli mnauawa. Lakini nikuombeni sana, ni wakati muwafaka sasa wa kusimama imara kudai haki. Haki nasema haiombwi, haki hutafutwa, na katika kutafuta haki mtakutana na madhila mengi, lakini ninaomba msirudi nyuma, simameni imara kudai haki. Haki ni takwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja. Lakini la pili, msisahau kuwa katiba mpya ni sasa na wala sio kesho. Tuna wajibu sote kwa pamoja kusimama imara kudai katiba mpya, katiba ambayo itakayoweza leta maendeleo dhidi ya changamoto zinazotukabili ndani ya miaka 65 kwa sasa. Vijana niwaombe sana, tupazeni sauti kudai katiba mpya. Katiba mpya ndio mustakabali wa maisha yetu mazuri ya baadaye. Baada ya kusema hayo, niseme kuwa vijana msiogope, tuko nyuma yenu. Ninawashukuru sana na kuwapongeza sana kufanikisha kongamano lenu hili la siku ya vijana. Katiba mpya ni sasa na wala sio kesho. Asanteni sana kwa kunisikiliza.